Ilifloti maji ambayo hajatoka mpaka kesho. Kwa hapa natumia sikio moja ili tayari
Halisikii.
sikii tena, sio kuto kusikia tu, sometimes linanivuruga, linaniletea wenge, linatoa usaha sometimes, yani mambo mengi. Ila likiamua kutulia si kama hivi, halina chochote, lipo fresh. Ila likiamua linatoa usaha mwanzo mwisho, kutwa nzima na kesho juu na linaongezea na masaa mengine ya nyongeza, natoa usaha, linachuruzika usaha tu. Hapo shida ndo ilipoanzia.
Naam, mambo vipi? Bado tunaendelea na story ya ndugu yetu, kaka yetu Salim, jamaa ambaye amepitia misukosuko mingi mikubwa, na of course jana hatukumalizia interview kutokana na hali yake ya kiafya, alikuwa hajisikii vizuri kidogo, kwa hiyo ikatulazimu kukatisha interview kwa ajili ya kumpatia huduma kidogo kuweza kuhakikisha afya yake inakuwa vizuri ili aweze kupata nguvu tena kuweza kuendelea kutusimulia mkasa wake ambao ameupitia. Kwa hiyo kwa wakati mwingine pia Mungu ametubariki, ametupatia wasaa tena wa kuweza kuzungumza naye na kupata ule mwendelezo wa pale ambapo tulipokuwa tumeishia kuhusiana na mikasa na dhoruba na yote magumu ambayo ameyapitia katika maisha yake. Kwa hiyo tuko naye hapa na tunaendelea kuzungumza naye. Vipi hali mzee?
Fresh.
Za tangu jana.
Nzuri ndugu yangu.
Sawa sawa. Naona jana kidogo alipata mushkeli na nini na nini, naona hiyo malaria bado itakuwa haijakaa, haijapona vizuri.
Yeah, haijachomoka, si unajua mipango ya mwanadamu huwa ni mstari ulionyooka.
Lakini
Mipango ya Mungu, mabonde, milima, mstari haunyoki, mipango ya Mungu yani.
ni kweli.
Lakini mipango ya mwanadamu sisi tulikuwa tumenyosha tupige interview fresh. Lakini mipango ya Mungu labda afya kuwa namna gani hivi na vile, mnasitisha, si unajua.
Ni kweli, kweli. Lakini Mungu amebariki tena, tunaendelea na story na saizi kidogo angalau unaendelea vizuri.
Ya Mungu ameturudisha rodini hapa. Inabidi sio kutembea tena, ni kukimbia yani.
Kweli, ni kweli. Sawa, nakumbuka mara mwisho ulikuwa unanielezea jinsi ambavyo ulikuwa unapigwa na wale jamaa pale ambao walikuhisi wewe labda ni mwizi kipindi unakula ile michicha wakati ambao ulikuwa haujielewi, na ulikuwa ukinielezea kuhusiana na vile ambavyo walivyokuwa wamekudhuru pale kiasi ambacho walikupiga sana, na ukawa unanielezea kuhusiana na sikio jinsi ambavyo lilivyokuwa limeathirika na sehemu nyingine zote.
Yeah. Yeah.
Naona pia kwenye mikono pia hizo panga zote zilitembea.
Yeah. Topanga mzee, huku kichwani kuna ngeu pia, you know, humu mabegani humu hakufai, mguu hapa pia yani ulipigwa panga ta, yani kiasi kwamba madaktari walijua kwamba hichi kikanyagio hiki kitakatwa, yani wakitupe. Daktari mmoja tu ndo kawaambia, bwana tulieni tu tuone naye ana Mungu wake. Huenda ndani ya siku kadhaa akamtetea, sisi tumepanga kukata, Mungu akamtetea.
Kweli.
After wiki wanarudi wanashangaa, yani kidonda kina matumaini, yani kwamba hapa safi kabisa, yani nyama zimejaa kwenye ile ngema, maana ilikuwa ni kidonda kikubwa sana. Unakuta nyama zimejaa mle, yani kimefunga funga, yani kinakaribia kumalizia kufunga. Tu anashangaa imekuwaje? Basi hivyo ndo mguu ulipookoka yani. Kwa hiyo kuhusiana na majeraha, sifai mzee baba, na majeraha kila kona ya mwili wangu.
Aisee, pole sana. Yaani wamekatisha ndoto, wameharibu formula nzima ya maisha. Unajua viungo, Mwenyezi Mungu ametupatia viungo kwa maana ya mikono, miguu na nini na nini, kwa ajili ya kuweza kujitetea wenyewe katika maisha yetu ya duniani.
Ndio.
Aidha yeye mwenyewe ndiye awe amekuumba ukiwa mlemavu, lakini ulemavu ambao unakuja kuupata na ambao umesababishwa na mtu, sio ajali labda ya gari au na nini na nini, sasa inakuwa inaumiza sana.
Ndio. Inaumiza sana. Nikwambie kitu kimoja yani. Sio nyie mliokamilika viungo vyenu. Wimbo wa taifa sasa hivi ni upi? Si kwamba hali ngumu, pesa hakuna, maisha magumu. Mimi Na hali hii hapa, hii mikono hii, mimi kwangu inakuwa mara ngapi? Kwangu mara 10. Yaani yale mnayoiona na viungo vyenu na mikono yenu na akili zenu, kila kitu, yani nyie ambao mampo kama sisi, na mnasubutu kusema maisha magumu, hali ngumu, maisha sijui namna gani. Mimi nakuwa yani mara 10, kwa sababu nakuta mtu na viungo vyake anakimbizana, natoka jasho kona zote za mwili wake kutafuta one plate ya chakula. Sasa kama plate ya chakula nitafutwa kama mtu anayetaka kununua Ferrari, mimi ambaye mikono yangu iko hivi nakimbizana vipi ili nipate hiyo plate ya chakula ambayo inatafutwa kama nyumba, kama gari, na mtu mwenye mikono yake timamu kabisa, ni viungo vyake kamili. Mimi je, mwenye mikono iliyokuwa hivi naitafuta vipi yani hiyo sahani ya chakula? Ni vita kubwa sana.
Inaumiza kaka kuzungumza vitu kama hivyo, lakini Mwenyezi Mungu ana makusudio yake katika kila jambo.
Na ni kweli.
Kwa hiyo mimi nikusihi tu bwana, usikate tamaa, usikate tamaa mpaka tone la mwisho. Mapambano yetu yanaisha pale ambapo siku ambayo tutawekwa kaburini, yani siku ambayo tutaiaga dunia, basi ndio siku ambayo mapambano sasa watu wanashusha silaha chini na hakuna kinachokuwa kinaendelea pale. Lakini ukiwa bado uko hai, nikutie moyo tu, haijalishi una kiungo, una nini, una nini, lakini bado unakuwa una nafasi nyingine, hata kama itakuwa ni ngumu kuifikia, lakini bado unakuwa una option ya kufikia hatua nyingine. Kwa hiyo either inaweza ikawa kwa mapambano, kwa support kutoka kwa watu, lakini ni lazima tufikie hatua. Kwa hiyo nikutie moyo tu kwamba kila kitu kinawezekana chini ya jua.
Yeah.
Kikubwa ni kumwomba Mungu, kwa sababu Mungu yeye ndiye ambaye anayawezesha tunayoyataka. Sisi tunapanga, yeye ndo anapitisha kwamba Bwana Salim, umetaka hiki, basi utakipata kwa wakati fulani.
Yeah.
Umetaka hiki, utakipata kwa wakati fulani. Tunakuwa tuna matamanio mengi na matarajio mengi, lakini sometimes tunaona yanachelewa kufanikiwa au mahama hayafanikiwi, lakini yote ni kwa sababu ya yeye ambaye aliyetuleta sisi duniani, aliyetufanya sisi tuwe leo hii. Kwa hiyo yeye ndio ambaye mwenye maamuzi ya mwisho. Yeye atasema unapata, yeye atasema upati, utachelewa ama hutopata kabisa. Kwa hiyo tuzidi kumuomba yeye na tusiache kumuomba hata kama tukipata.
Kabisa.
Yeah, Mungu ndo kila kitu mzee.
Sawa, ni kweli unavyoniambia kwamba labda au mtu yeyote anaponiambia kwamba nitapata pesa, kwangu mimi siwezi kukataa. I can feel it, kwa sababu ingekuwa ndo na balehe mtu ananiambia utapata pesa, ningeamini, lakini ni ngumu kwa sababu mimi si ndo nimebalehe, nimekuwa kuwa kidogo nianze kutafuta michongo ya kumake money. Lakini mi hapa nilipo mi sha hustle, shapambana kutafuta pesa. Alafu pesa zenyewe nishazitiaga mkononi nakumbuka. Lakini mpaka sasa ziko wapi?
Zipo.
Nilizichoma moto,
Hapana.
nilizichana, nilizitupa chooni, ziko wapi?
Hapana. Hapana. Zipo kwa wengine.
Alafu nilizotengeneza mimi, sio kufanya vitu, ku apply vitu mnavyoviona hapa ardhi duniani juu juu, yani juu ya mgongo wa ardhi. No. Nimezama chini ya ardhi, nimeenda kutoa vitu ambavyo hamvijui. Kwani ni wote wanajua madini? Sote wanajua madini. Mimi nimeenda huko kuyatafuta alikoyaficha Mungu, na kweli Mungu akanionyeshea pita huko, nikapita, nikaleta duniani, zimetengenezeka pesa.
Sio wote wanachimba madini.
Japokuwa kwa huku ni pesa kidogo tumetengeneza, huko yaendako watu yamkini washajenga magorofa, mandege yanatengenezwa, vimeo kama hivi ndo kabisa walete. Umeona? Leo hii mimi na nini? Sina kitu, lakini nilichowahi kusababisha bado kinazunguka hapa duniani, si unajua? Lakini mimi hapa sasa hivi mimi kulala bila njaa hata sio ni shida. Hata ije na siku ya pili ni kulala bila kula, yani naona kawaida, yani ikifika muda fulani ambao nafululiza kuwa nina chakula, yani nashangaa kwa dakika hii, yani kwamba, yani nafanya kushangaa kuwa na uhakika wa kula chakula, yani nashangaa.
Ila mimi kuwa na njaa, kuwa na hali ngumu ni maisha ambayo nimeyazoea baada ya hali hii, umeona. Lakini sio kwamba mimi sikupambana kutafuta pesa na nini, tena nilizozitafuta sio wote wanaweza kuzitafuta, umeona. Kwa hiyo naamini kwa siku Mungu atapita kona zote za dunia kunikusanyia kidogo kwenye zile nilizozimake kuzitengeneza kipindi hiyo, atanirudishia. Nitaendelea ya.
Sawa. Sasa baada ya pale, baada ya kupokea kile kipigo kutoka kwa hao watu wenye hasira kali ambao walifikiria wewe huenda kawa ni mhalifu, nini kiliendelea pale baada ya kukimbizwa hospitali na nini na nini? Maisha yalikuwa vipi pale?
Baada ya kipigo kile pale, mimi kwanza nilimuomba Mungu, yani nakumbuka japokuwa nilikuwa katika situation ya kuto kujitambua, lakini akili ilikuja ikaona kama vile yani hiyo ni siku yangu ya mwisho kuishi duniani. Yeah. Kwa hiyo pale mimi nilichomwambia Mungu, nimwambia Mungu mimi nakuja nipokee
Ulikuwa umekata tamaa ukahisi tayari unakufa.
pale ya, kwa sababu damu ilinitoka nyingi sana na nini mixer, yani pale nikadondoka na kuzima na nikazima. Ehe. Kwa pale nilipozimia pale, nadhani raia walipiga simu polisi. Raia baada ya kupiga simu polisi, polisi nao wakaja pale kwa idea kwamba anakuja kuchukua tu a dead body, yani kwamba maiti tu labda nikupeleka huko, tatafuta utaratibu wa kuzika, kama ni kuzika ni kutupa, haijulikani.
Tayari ameshakufa.
Lakini kumbe mwanaume mimi bado kuna kete moja ambayo bado ipo mfukoni. Hivyo nimepambaniwa mpaka ICU wapi huko mpaka kuwekwa wodini. Safi kabisa, yani maisha yakaendelea ya Muhimbili complex, magumu na machungu kwa majeraha niliyokuwepo nayo. Kipindi nayapata, nimeyapata nikiwa katika hali ambayo sio nzuri, yani sio ya kujitambua. Kwa hiyo ukiwa katika hali ambayo sio ya kujitambua, unakuwa kama vile umelewa. Sawa sawa upate ajali umelewa, utakachokiambulia tu ni kutokwa na damu nyingi, lakini maumivu sio kiivo, si una vibe. Sasa mimi mwenyewe pale na lile vibe langu la kichwani, wenge yale mapanga, yani mwilini kama vile kwa yani nasikia kwa mbali kama mwili una ganzi yani, sababu ya wenge lile. Sasa baada ya wenge lile kukatakata kupungua pungua, nimetulia na nini na nini mle hospitalini. Baada ya kukaa kwa muda fulani, sasa wenge limetulia, kuja kushtuka najikuta ndo niko katika hali hiyo. Hayo maumivu sasa niliyokuwa nayapata napata maumivu ya akili, ya moyo, ya mwili. Mwili haufai, nyanga nyanga. Akili nayo lazima inaumia vibaya mno, kwa sababu nayo ilikuwa na mandoto yake, akili ilikuwa na miplani yake ujue, tena miplani kibao, lakini tayari shakatishwa yani ghafla. Kwa hiyo inawaza mbele, nyuma, kati, hapa, yani napiji moyoni ndio kunako hisia, nafikiri kunako kunafaa. Mimi moyo wangu unavuja damu kila sekunde inayopita unavyoiona, kama ninavyopumua hivi moyo wangu huwa unavuja damu. Sio damu kama damu kwamba inavuja ndani itakuja nipasuke, hakuna, lakini unavuja damu, naumia every second, yani kwamba so poa. Kwa hiyo nilikuwa katika maumivu ambayo yani ya kila aina, mwili unaumia, akili, kila kitu, yani kwamba nilikuwa na vidonda vingi sana ambavyo yani vinauma. Nilikuwa na mavyuma ambayo nakuja kuadjustiwa muda wote, yani wanakuja kuvikaza, kuvilegeza, vingine kuchomolewa, vika vingine mzee acha. Kuna muda nilikuwa na mwenga humu, natoka humu mpaka humu, yani hiyo enga Ina kona mguuni. Hapa kwa mbele wanatafuta kuunga hiki sasa kisije kikatoka. Inakuja hivi afu inapanda hivi. Sasa siku moja kaja kafyatuka. Jino moja likatoka kwenye mfupa chwa. Sasa ile kulirudishia nafikiri ni yani inakuwa kuwaje pale kuirudishia, yani ifungwe tena. Sio kazi ndogo rafiki yangu. Kwa maumivu niliyopitia huu mwili, yani maumivu niliyoupitia. Yani Mungu akaamua kuweka maumivu yangu hapa, atafute na kitu mimi cha kunipoza maumivu niliyopata chini ya hili jua hapa. Yani kwamba anipe kitu cha kunifuta mimi machozi. Sijui napata kitu gani? Pata nini? Ndege? Au unapata nini? Sijajua. Napata maumivu makubwa sana, yani makali kweli kweli. Hadi Mungu mwenyewe nilikuwa namuuliza, ni nabii gani aliyewahi kukumbana na sekeseke kama hili hapa? Kwa hiyo kulikuwa na visindano vya maumivu. Hivyo ndo visindano vya kutuliza maumivu kwa ajili ulale, kama labda ni mchana upumzike. Usiku sana sana ndo hizo zilikuwa mezi ni walinidunga hizo sindano, yani kila anayekuja hata wakibadilishwa lazima shift shift wale wakibadilishwa mzee, kila anayedunga nashangaa kama nalenga pale pale alipodunga yule wa kwanza. Sasa siku moja nikaja nikashika tako hivi, nasikia kwamba ametengeneza kitu kigumu kama duara, yani sugu hiyo. Maana wote wanalenga pale pale. Dua dua, wiki ya kwanza dua, ya pili, wiki ya tatu, kuja kushika hivi, yeah, kama kuna jiwe humo ndani. We kaona hizi ni habari za kuja kufanya na walemavu, yani miguu kuta imenywea, imeparalyze, haifanyi kitu, kumbe sindano. Kaambia wewe msintanie. Sasa hivi nitaanza kupambana na hali yangu. Tukaanza kujifunza dua mbalimbali za Kikristo, za kinini, za Kiislamu, zote nikazi apply. Nikawa namuomba Mungu kwamba sasa Mungu, wewe huna spirit yoyote ambayo inaweza kunitolea maumivu mimi nikalala. Kweli nikimuomba Mungu mimi hapo mimi maumivu tena hakuna. Bidi nilale usingizi vizuri sana. Lakini wenzangu wote ikifika muda wa kulala hiyo kitu lazima baba. Hizo dawa zingine na sindano zingine zingine hizo weka pembeni. Lakini pale ni kwamba sindano mimi kuhusu masindano, yani ni kwamba yani mimi hata uje udunge hivi utaniona sijui kushtuka. Yani nishtuke kwa nidunga sindano. Yashakuwa maisha yangu sasa. Yani yashakuwa maisha yangu, yani mpaka kuna kipindi nimeruhusiwa kuja hapo kwetu hapo kijijini hapo kwa shangazi. Madaktari wa mtaani huku huku walikuja kunipiga sindano moja sio ya PPF ile. Anaikita mwilini mpaka watu wanashangaa. Sema sasa wewe huo ni mwili ni mti? Kaambia ndo maisha yangu, yani nilikuwa na maisha yangu haya nishazoea, yani kuna sijui kushtuka, yani shakufa ganzi. Kwa hivyo bwana, kwa life la mle mzee baba ni jela, sema ni jela ambalo unakuwa na maumivu yani hivi na vile, lakini kama jela tu yani umetulia yani vitanda vimesogeleana, unakuta labda wewe hapa njaa imekukamata, chakula kipo unakula, mwenzio anajisaidia tena haja kubwa yani hapo fresh.
Baba hana habari kabisa.
Ana habari, yes, anafanya yake na wewe fanya yako. Kila mmoja afanye yake. Kwa hiyo unakuta ni wewe unakula chakula chako mix harufu ya nya fresh, maisha yanasonga. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana.
I see.
Na pale tulio wengi unakuta sometimes tumepasuka sana chooni, hakuna kwenda. Unanyanyukaje? Unakaa na mapoti mawili hapo, aidha uvunguni au kwenye shuka. Wewe mtu akajifunika kalala, kafunue uone, wewe anaripoti la mkojo, kale kadude kana mdomo kama mabata. Unajipoti ile la chuma Unakuta mtu kalala kaifunika hivyo, ni vipo kwenye shuka. Kwa hiyo kikiwaka ni kubinua kinamna gani kiuno tu hivi, kumelipigilia hapo down, unafanya mambo yako, maisha yanasonga.
Okay.
Mda wengine hawezi hata kujifunika ile shuka, sababu nakuta mikono nayo ni shida na nini, ukuta hey, kwani mimi niliona mtu ameletwa daladala, wanasema ilikuwa imewaangusha sijui maeneo gani. Unajua mikono ilikuwa nakatwa humu.
Hivi mabega
Sasa huyo anafanya nini? Anafanyaje? Sio humu kwamba anaweza kafanya hata hivi, haina cha hivi, haina cha humu. Niambia sasa utafanya nini?
yote miwili.
Unafanyaje mtu akiwa amelala hivi yani na wewe humu? Unafanyaje? Huyo unakuta hata mimi ni msaada kwake. Nikibahatika kukaa kwenye kile kiwilichea kile, mikono ya kukiburuza haya hamna, haiwezekani. Wewe ulikuwa bado kuna vyuma vyuma. Hata hivyo ishakuwa sio ya kuzungusha kile kiwilichea hii. So nilikuwa na miguu hii ndo nakanyaga chini, nafanya kama natembea huko, nimekalia wheelchair, si matairi hapo kinatembea. Mbona kiendesha kwa kutumia miguu yani hivi. Unaenda kwa mtu ambaye ameshindwa kujifunika kama huyo, futa shuka dwa, mfunika, nisogeze ingine. Unagusa wewe mwenyewe mahututi, alafu vile vile unasaidia wenzako. Muda huo manesi hawana time. Wengine wako zao chumba cha wanaangalia mavideo, movie mpya zilizoingia. Wapo huko labda kula, yani kuna muda wenyewe hawatujui.
Sasa hayo ndio yalikuwa maisha ya hospitali.
Bwana.
Vipi sasa, yani ulitoka toka vipi na hapo hadi kufika nyumbani na nini na nini na maisha mengine kuendelea?
Nimehasla mle miezi mingi sana, yani kwa muda mrefu mpaka manesi wakanichoka, wakaanza, we mpuzi wewe, kama mchawi, huna mtu wa kwenu, huna mtu anakuja kukuangalia. Ai! Naambia wapo, hawajajuaga tu watakujaga. Yes, akapatikana msambaa mmoja wapo Magoma, mwanadada fulani, da namba yake sasa sijui hata alinipotea potea vipi yani. Huyo akawa amesema, mi kule mi najua jinsi ya kufanya. Alivyofanya akaanza akapiga simu kwa viongozi, kiongozi mkuu kidogo fuatia, wanapeana taarifa hadi taarifa ikafika sasa hapo juu kijiji cha kwetu hapo, kiongozi ambaye mtendaji aliposikia hivyo, sijui mtendaji yule, sijui cheo chake nimesahau kidogo, lakini huyo ndo aliyesambaza taarifa hii. Wakawa wamejua, lakini wanajua mi bado siku tatu niruhusiwe. Yaani wanajua bado siku tatu niruhusiwe, lakini hapo penyewe wanasema naruhusiwa ni mtu ambaye hata kukaa kitandani bado mgogoro, yaani kukaa tu na mgongo hivi baba bado shida. Nikinikalisha yani sehemu inabidi yani mgongo uende ukaegemee kwenye kitu tu. Sitaki bugda huo ku namna gani, yani bado mifupa hata haijakomaa, yani kifupi nilikuwa kama naumbika upya, sababu hii nywele ilikuja kabadilika kawa kama mtoto mchanga. Hii ngozi ilikuja wakajiuliza, kumbe huyu mshikaji sio mweusi, maana nishakuwa mweupe yani kote kote kama nilivyozaliwa, yani vile mtoto anavyozaliwa sio ngozi yake hiyo. Haijalishi atakuwa mweusi atakuwa mweupe, lakini mtoto azaliwa msafi kabisa, ngozi laini inang'aa. Vile nikarudi kule, yani mwilini kukaanza kuota yale magoya goya kama ya Kiarabu Arabu, mwindi si mwindi, vile ndo nilipokuwepo yani. So kwa mifupa hata hivyo kawa inakuwa kama yani ya mtoto yani hivi hakijakomaa kitu chochote. Mimi ndo natiwa kwenye basi. Naona kuna blackmail ilichezeshwa pale hospitalini, maana niliruhusiwa kama vile natoroshwa mwanangu, kwa sababu pale nilikuwa nishaongea ongea mpaka na uongozi wa nani wa hospitali ile na nini, wakaniahidi jinsi watakaponiruhusu na nini jinsi itakapokuwa. Lakini sana shangaa yule mkuu wa ile kitengo Mkuu wa ile Moi, sio yale ya kuja kuniruhusu, ya kuruhusiwa na mtu mwingine tofauti kabisa, yani itakuwa ni ustawi wa jamii, kitu kama hicho. Kanipa mshikaji mmoja nisindikiza mbali, niacha wapi? Korogwe. Dunia haina huruma na watu hawana huruma. Yaani mtu ananiacha Korogwe na hali niliyokuwa nayo baba, ni noma. Anashuka napanda gari nyingine narudi Dar Korogwe. Alafu mimi ni mtu ambaye siwezi kusimama hata kupiga hatua. Sio kwamba kanisaidia niingie kwenye gari nyingine. Yeye kanifikisha fresh, kanipa nauli na unifikisha hapa Mashewa, katembea. Unajua binadamu, yani hata ajiulize yule ni mwanaume kama mimi hivi na vile, licha ya yote yule, wewe nimwangalie, unajua hata anapoishi nini, angalau nitaenda zangu tu, lakini yule kiumbe nini ajui yule, tunaweza tukakutana, mimi sifai na miela, hata ni Ferrari ninayo naiendesha, yule anaweza tukakutana nitamjua, na sitoacha kumkumbusha, naambia wewe ni mnoko, unaona mimi takataka kunitupa wapi Korogwe, ukarudi zako Dar es Salaam, afu sielewi, siwezi hata kusimama, naingiaje kwenye gari na unifikisha huko kwetu? Wewe ukatembea. Kwa hiyo watu acha tu mwanangu. Kweli watu wakanisaidia, walinibeba kwenye gari tu mpaka hapo. Bwana. Hatari. Mambo mengine pasua kichwa kama ndangu.